Ngoma nzito.
Ngoma nzito.
Eh?
Ngoma gani?
Ngoma ipi sasa?
Sikiliza habari.
Je, watu ngoma gani?
Sikiliza habari. Wapinzani na hoja 1,000 za miaka 7.
Umeona kazi hiyo?
Chadema kutumia ruzuku kuzunguka na chopa.
Umeona kivumbi?
Tundu Lissu Lema kurejea kuongeza nguvu. Samia asisitiza hoja mikutano ya hadhara.
Ngoja hiyo ya ruzuku ni hii ambayo
Ngoma nzito.
Ile ambayo walikuwa waichukui ile.
na kina Halima Mdee wamo.
Wakina Halima Mdee wamo?
Bwana ni kwamba
Kwani mpaka ipatikane idadi yake si ni pamoja na viti maalum?
Ah.
vyama vya siasa vya upinzani vimetamba kuwa wana hoja zaidi ya 1,000 za miaka 7 za kuichambua serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwenye mikutano ya hadhara. Vyama hivyo vinadai kwamba kuwa miaka 7 walikuwa kifungoni, wana hoja nyingi ambazo watakapoanza kuzirusha nchi itatikisika.
Hapo sasa. Wewe. Eh?
Kwa hiyo wako kwa ajili ya kutikisa nchi.
Ni hoja.
Hoja 1000 sio mchezo. Hoja ndo
Ni hoja.
Hoja zitatikisa nchi.
zitatikisa.
Na tayari umesikia onyo. Umesikia onyo lililotolewa jana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kama hoja ipi mnafikiri nyewe ndio?
Ametoa onyo kama mwenyekiti au kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano?
Ngoja
Vyote vyake.
Aliwaambia UVCCM, aliwaelekeza vijana wa CCM wale UVCCM na kuwasii pia na wenyewe kuwa wastaarabu kipindi hiki ambapo tunaelekea kwenye mikutano ya hadhara.
Amewataka wasipayuke, wajibu hoja.
Siasa za kistaarabu, hoja kwa hoja.
Hoja kwa hoja.
Wajibu hoja.
Wa.
Kurasa za magazeti.